Na siku ya Jumamosi, nadhani ni kesho kutwa kama sikosei, tarehe 25, ni siku yetu ya vyombo vya habari, Media Day. Na hiyo siku huwa tunatoa fursa, wachezaji wetu wote wanakuwepo pale, benchi la ufundi wote wanakuwepo, viongozi wote wanakuwepo. Kwa hiyo waandishi wanaalikwa, atakavyojisikia kuongea na yeyote, mchezaji, benchi la ufundi, kiongozi, wote wapo. Kwa hiyo ni wewe tu kwamba nataka kuzungumza na fulani, taarifa fulani nizipate kutoka kwake, ruksa. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo kwa wale watakao kuwepo, watakutana na hao wachezaji wetu waliokuwepo na hawa wawili tulioongeza dirisha dogo watakuwepo, ili waone kama kuna chochote wanachohitaji kufahamu zaidi kutoka kwa hao wachezaji ili waweze kukipata. Kinachozingatiwa tu hapo ni kwamba muda tutaanza saa 4 kamili mpaka saa 6:30 tunahitaji tuwe tumemaliza, kwa sababu jioni tuna mechi ya kirafiki katika uwanja wetu huo huo wa Meja Jenerali Isamuhyo, na tunacheza na timu kubwa kidogo, kwa hiyo tunahitaji pia kupata maandalizi. Kwa hiyo niseme tu wanahabari ninyi tunawaalika, njooni saa 4 kamili mpaka saa 6:30 tunafunga kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa siku hiyo.
Umeniambia mtacheza mchezo wa kirafiki, ni open au utakuwa tu ni mchezo ambao utawahusisha nyie na wapinzani wenu?
Ya, tutakuja kuwaeleza baadaye kupitia ninyi kwamba mchezo wetu huo utahitaji watu wengine wawepo au utakuwa ni mchezo wa kwetu sisi tu na wao. Nadhani ndani ya masaa machache tutakuwa kutoka sasa tutakuwa tunatoa taarifa kwamba mnakaribishwa au ni mchezo wetu tu wa ndani ambao hauhitaji uwepo wa watu wengine.
Sasa umeongeza wachezaji wawili, vipi kwa upande wa kupunguza? Kuna mchezaji yeyote ambaye hampo naye tena?
Ya, kuna wachezaji wawili ambao wameelekea sehemu nyingine. Kuna mchezaji Sixtus Sabilo tumempeleka kwa mkopo TMA. Kwa hiyo yeye atakuwa kule kwa mkopo. Nadhani tunaposema kwa mkopo kila mtu anaelewa huyo bado ni mali yetu. Kadhalika Dani Rianga ambaye naye tumempeleka kule Mashujaa. Kumbuka hizo zote ni timu za jeshi. Mashujaa, TMA, JKT. Kwa hiyo tumewapeleka hao huko kwa ajili ya kwenda kutumika kwa kipindi hiki, lakini tutakapokuwa tumewahitaji muda wowote, kwa sababu ni wa kwetu, basi tunawarejesha.
Masau, michezo 16, alama 19, nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu. Pengine matarajio yenu kwenye duru la pili, mmejipanga kivipi JKT Tanzania?
Ya, ni kweli tumecheza mechi 16, tuna alama 19 na tuko nafasi ya 8. Sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, tuko katikati. Ligi yetu ina timu 16 na ukitazama anayeongoza kwa sasa na alama 40. Ukichukua 40 ukitoa 19,
21.
unapata alama 21. Alama 21 ukigawanya kwa 3 ni michezo 7. Na sisi tumecheza mechi 16. Katika mechi 30, kwa sababu kila timu inahitaji icheze mechi 30. Ukitoa mechi 16 unapata mechi 14. Bado mechi 14 mara 3 unapata alama 42. Sasa alama 42 tutakapokuwa tumezipata, maana yake bado zinatupa nafasi ya kuwa bingwa kama wenzetu huku pia watakuwa wanaharibu. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo yetu.
Kwenye mbio za ubingwa bado mmo.
Bado tumo.
Na mnapokuwa kwenye mashindano kama haya ya soka, lengo la kwanza kubwa ni ubingwa. Japo huwa nasikia kuna wengine wanasema wanapambana tu ili wasishuke. Sasa hao hawatufai sana kwa sababu ushindani
Sio wapinzani wenu.
wao unakuwa mdogo. Unapokuwa kwenye mashindano yoyote, lengo lake ni kukipata kile ambacho mnashindania. Kwenye soka tunashindania kikombe, upate kikombe. Lakini ukiwepo tu hapo unatamba kabisa kwamba mimi ubingwa bado siwezi kwa sasa, ninapambana tu ili nisishuke daraja. Wewe hufai kuwa kwenye ligi hii ya ushindani. Sisi lengo letu la kwanza kabisa ni hilo, kwamba tuje tuchukue kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Lakini kama tumefeli hapo, kwa sababu tuko wengi na tunashindania kitu hicho hicho, kama tumefeli hapo, basi tuwe katika zile nafasi za uwakilishi kwenye mashindano ya CAF.
Nafasi nne za juu.
Nafasi 4 za juu. Bado tunayo ari na morali ya kutufikisha hapo kwenye malengo yetu tunayoyakusudia msimu huu.
Na morali kwa wachezaji imekaje sasa?
Morali kwa wachezaji ni kubwa. Ni kubwa kwa maana ya kwamba hawana stressing. Hakuna chochote ambacho wanakiwazia kwamba hawakipati. Kila kitu kinakwenda vizuri. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, maslahi yao wanayapata kwa wakati. Hamasa nyingine zipo zinakuja kwa nguvu na kutoka kwa watu wakubwa. Walezi wetu wamekuwa mstari wa mbele sana katika kutoa hamasa kwa vijana. Walezi nikimaanisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, ambaye kwa kweli amekuwa mstari wa mbele sana katika kuzihamasisha hizi timu. Muda wote timu inapokuwa inacheza anasema neno, timu inapokuwa imemaliza kucheza anatoa neno la pongezi na anawahamasisha vijana kwamba nini anakihitaji. Sasa mtu mkubwa kama vile mkuu wa majeshi amesema neno kwako, anakuhimiza ukawajibike, ukatekeleze majukumu na hatimaye kionekane kitu kwamba hawa watu kweli wamejipanga. Wewe utashindwaje kuwa na hamasa na morali ya kufanya kazi hiyo kikamilifu? Lakini mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwenye timu yake sasa, nikimaanisha Meja Jenerali Rajabu Mabele, na yeye kila wakati timu inapokwenda kucheza, timu inapokaribia mchezo, lazima azungumze na vijana, lazima awahamasishe vijana kuonesha ni nini anakihitaji. Pia mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye yeye tunasema ni mshabiki namba 1 wa hizi timu zetu, Me na Ke, Brigedia Jenerali Hassani Mabena. Yeye mechi zinapochezwa akiwa na nafasi hakosi kuwepo uwanjani, anahamasisha vijana kweli kweli. Sasa katika hiyo hali ya hamasa kutoka kwa hawa viongozi, lazima vijana watahamasika, lazima vijana wahamasike na wajue kwamba taasisi inataka nini, malengo yetu ni nini, tufanyeje ili kuyafikia hayo malengo. Ni wazalendo. Unajua timu yetu sisi inaundwa na Watanzania watupu, tangu wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi, na tunahitaji timu ifanye vizuri ili kuwaonesha kwamba Watanzania tunaweza. Hawa ambao wanakimbia kwenda huko nje kutafuta wachezaji waone kwamba bado wapo Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira na kutufikisha huko tunakotaka tufike. Kwa hiyo sisi tushindane na hawa waliosheheni wachezaji kutoka mataifa ya nje, halafu tuwatembezee kichapo cha kizalendo. Waamini kwamba kweli hapa kazi ipo.